Karibu kwenye vipindi vyetu vya kujifunza kompyuta. Siku ya leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuondoa virus aina ya shortcut au malware kwenye PC yako. Sasa utajuaje kama PC ina malware au virus? Utaona kwamba ni nzito kufungua mafaili, itakuwa ni nzito kufanya process ambazo unazitaka kuzifanya, inachukua muda na load muda mrefu. Kuna baadhi ya virus ambao wameingia. Virus unaweza kuingia kwa njia nyingi ikiwemo linki mbalimbali unazotembelea au internet. Sasa kwa leo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuondoa au shortcut bila kuwa na anti-malware yoyote. Kuna hii malware byte ambayo tunatumia na tumeshaandaa video yake, lakini leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kutumia command. Nitakuja hapa nita search run. Nitakuja hapa nitaandika MRT kama ilivyoonyeshwa hapo, nita click OK. Itachukua muda kidogo. Sasa ikiwa inachukua muda nikwambie kwamba virus wengi wanafanya mafaili mengi yanaliwa, kwamba umekuta faili umeliweka ndani lakini linaliwa baada ya siku na ulikuta halina ubora kama ule ambao ulikuwa nalo. Lakini virus wanasababisha pia matatizo mengine ya kiufundi. Inakuja hii hapo, tutaandika yes. Sasa kuna hizi software ambazo ziko ndani ya window ambazo zinasababisha window ijiprotect yenyewe. Hizi ni security ambazo ziko ndani ya window, ndio tunaenda kutumia siku ya leo kuondoa hao virus aina shortcut au malware na kila aina utakataka ambao unakaa ndani ya PC. Tuenda next. Tuenda next. Sasa hapo inaendelea kuscan, itachukua muda kidogo. Kama unavyoona inaskani mafaili yote, na hapo inaandika faili infected, itaandika hapo ni mafaili mangapi ambayo infected. Lakini kuna starting time, muda ambao imeanza, na time elapsed, kwamba ni inachukua muda gani, iko kwenye muda gani. Sasa hii kuondoa virus inasaidia sana kwenye shughuli zako za kila siku, lakini PC inakuwa nyepesi. Pamoja na hivyo, kuna vitu vingi vinasababisha PC kuwa nzito, ikiwemo kitu kinachoitwa mafaili ambayo ni tempo file. Tempo file ni mafaili ambayo yanajitengeneza yenyewe. Kila kompyuta inafanya shughuli zake za kila saa inatengeneza baadhi ya mafaili ambayo huwa yanakuwa ni kama uchafu fulani. Sasa ule uchafu usipouondoa unasababisha PC kuwa nzito, ikiwemo unakuta local disk C imejaa na ilikuwa haitakiwi ijae, na local disk C ikijaa maana yake na window inaleta shida pia. Lakini pia tutakuja kuandaa video jinsi ya kuondoa. Umepiga window na baada ya kupiga ile window umeona local disk C imejaa. Mfano ilikuwa ina GB 64 free, umepiga tena window nyingine utakuta imejaa. Sasa ili kuondoa ile window ya zamani utatakiwa uende kwenye disk cleaner. Kwenye disk cleaner ukirani utaona hiyo window ya zamani, na ukiondoa inaondoka kabisa, inaacha space. Kwa hiyo unapopiga window unaweka window juu ya window nyingine, lakini ile window inakuwa ni kama uchafu fulani. Kwa hiyo unatakiwa pia uandae jinsi gani, tutakuja kujifunza jinsi gani ya kuondoa window ambayo iko juu ya window nyingine. Kwa tunaisubiria, lakini mwisho wa siku itaonyesha na mwisho wa siku ita clean yenyewe. Nilichokuwa nataka nikuonyeshe. Lakini pia kitu kingine ni kwamba sisi tunatoa mafunzo haya. Tumetoa mafunzo pia ya kuandaa matokeo ya shule za msingi na sekondari kwa kutumia Excel, na tumetoa pia mafunzo ya kutumia baadhi ya software kuondoa malware. Lakini pia sasa tutaandaa mafunzo ya Excel mengine ambayo yatakuwa yanahusiana na biashara. Tunafanya kazi za graphic design, tunafanya kazi pia za system design, lakini pia tunafanya kazi za kutengeneza mifumo mbalimbali ya kitehama, kwa mfano ya shule, website tunatengeneza, na muda sio mrefu tutaonyesha mfumo wa Jutemu ambao tulitengeneza, tutaonyesha jinsi gani unavyofanya kazi. Karibu tukuhudumie, karibu tukuhudumie na karibu kupata huduma zetu. Tunapatikana kwa nambari 0672703693, 0672703693. Ukinitext WhatsApp nitakujibu, ukinitext normal.